Napenda kuwaasa mtumie elimu yenu vizuri kulitumikia taifa hili. Tunawakumbusha kama alivyofanya makamu mwenyekiti wa baraza, tunawakumbusha mkawe mabalozi wazuri wa chuo hiki katika kufanya kazi kwa weledi, mfanye kazi kwa utii, nidhamu na uadilifu popote mtakapokwenda. Na ni vema muelewe, elimu mliyopata ni mwanzo wa safari ya kupata elimu ya juu, na hasa mkizingatia kukua kwa utandawazi na mahitaji ya ajira. Ni vizuri mkajua kwamba ni wajibu wenu kuendelea kujifunza mbinu mpya za kuyakabili mabadiliko yanayotokana na utandawazi na mabadiliko ya haraka ya teknolojia. Msiache vyeti vyenu vikaota kutu au vumbi. Napenda kutoa wito kwa wahitimu wote mtakaokuwa kwenye utumishi wa umma hapa nchini, na hili ni muhimu sana, mkafanye kazi kwa kuzingatia maadili na kuepuka tabia ya kutafuta utajiri wa haraka haraka. Wale mtakaopata nafasi kuwatumikia Watanzania serikalini na katika sekta ya umma, epukeni kabisa rushwa, wizi, ufisadi na ubadhirifu wa fedha na mali za umma. Ninawatuma wahitimu wote wa leo, muende mkateseke. Mnisikilize vizuri. Ninawatuma wahitimu wa leo, muende mkateseke, mkavuje jasho kwa ajili ya kuboresha maisha ya wananchi wanyonge katika nchi yetu. Natamani sana tuifikishe nchi yetu katika uchumi wa juu katika muda mfupi, na nina hakika katika hili Mungu yuko pamoja nasi.